Hii hapa tamu tena ni alfajiri. Mshikaji anaitwa Jay ameamka kwa ajili ya kuelekea kazini kama ilivyo kawaida yetu kwa sisi wapambanaji. Sasa anamuita house girl wake Ruby, and Ruby ndo huyo hapo, wengi tunamjua kama Ebube. Na kwa kifupi, ukimwona huyu binti kwenye kazi unajua kazi tunayo, unajiandaa kwa ajili ya kufurahi. Na mimi nimeisogeza kwako hii hapa kwa ajili ya kumaliza mwaka 2025 kwa raha, lakini kuanza mwaka 2026 burudani kabisa, ukiwa unacheka na mbavu zako pia zikiwa zina enjoy. Lakini yako mengi ya kujifunza kwenye hii hapa. Hii hapo unaitazama inaitwa Ifrix Movie. Make sure una subscribe kuendelea kupata mautamu zaidi. Lakini sasa hivi ni kuruhusu niandikie ujumbe kupitia kwenye sehemu ya maoni kile ambacho uko nacho pamoja na mimi tangu umeanza kuitazama Ifrix na vile tunamaliza mwaka 2025 na kuianza 2026. Niambie kile ambacho unatamani kuendelea kuenjoy zaidi, especially kupitia hii hapa ya kwake Ebube. Ebara sawa. So kabinti bana, baada ya mshikaji kuondoka kwenda kazini, akawa amekapa maagizo kwamba make sure wakati unafanya vitu vyako hapa, mwanangu unamwandalia mazingira fresh, ili akiamka anataka kwenda kazini, kwenda zake shule, basi mambo yawe bampa tu bampa. Kakasema mwa, mwa, napenda vile ambavyo ukiamka alfajiri unaniaga safi, unanisifia mimi ni mrembo, navutia, naonekana sweet sweet, oh, nakuwa vizuri kila siku. I like that. Okay, sawa bana. Basi mzigo unatuleta hapa, kabinti kameleta breakfast kwa binti anaitwa Beta. Huyu ni mtoto wa Jay ambaye alimwagiza amwandalie mazingira safi wakati anaenda shule. Sasa binti anashangaa, oe, hiki nini? Mbona unanipa lunch alafu sasa hivi ni asubuhi? Yaani sasa hivi natakiwa kupata lunch. Kakasema wewe hivi una utani eh? Hii ni full package ambayo wenzako wanaitafuta mtaani, alafu unakuja unaleta dharau hapa eti unataka vitu laini laini, mara mikate. We, hebu toka hapa. Kakapita na mia. He, binti kuchoka. Ah, bwana imefika mida ya mchana. Sasa bwana afande amekaa sana getini, anaona hakuna huduma ambayo inakuja, akaamua kuchoma ndani. Kuja ndani, hii kibinti kimeshika mpaja bwana. Kinatoa zake tu tududu pembeni. Eti ni mawazo mjengo. Oya, mzee kaingia na kompeni. Afu sikiliza. Unajua mimi ni mama mjengo, sipendi makelele. Oh, mama mjengo kivipi? Nisikilize sasa mimi. Ah, hiyo utani sasa. Oya, wewe mfanyakazi mwenzangu ujue muda unakwenda mpaka sasa hivi sijala kitu chochote, unakula mapochopocho. Kanamwambia mshikaji, muda wa kula wewe bado. Alafu sio muda huu, na ukitaka kuingia humu ndani make sure unakuwa mpole, kwa sababu usipopiga hodi siku nyingine nitakuwa sikuelewi. Da, mshikaji kachoka. Baadaye bana, imefika mida ya jioni hivi, binti amerudi zake shule, lakini anapiga zake homework hapa ndani. Sasa kanatembea sebuleni eti kama za mjengo. Ah, sasa wewe ina maana hauwezi kufanyia homework zako sehemu moja mpaka utupetupe madaftari yako kila sehemu. Yaani hivi ndivyo ulivyofundishwa kusoma kwenye nyumba za watu eh? Au vipi? Wewe unajionaje? Sasa binti anashangaa nyumba ya babake hapo anapangiwa. Bana, dakika mbili anaingia Bishosti huyu hapa. Huyu ni rafiki wa karibu wa babake huyu Beta wa mshikaji wetu anaitwa Jay. Amekuta kuna vurugu hapa ndani zinaendelea. Akauliza nini kinaendelea? Kaka shtaki shtaki tu hapa. Si unajua kajanja kajanja. So Bishosti akamwambia huyu Beta kwamba tulia, unajua unapoishi na Ruby inabidi uwe mpole kwa sababu unajua huyu ni usimwone mfupi mfupi hivi. Huyu ana akili nyingi. Kwa hiyo akikwambia kitu usimdharau. Unajua tena bwana, tufupi tukionewa tena. Sasa basi sawa bana, mambo yakaendelea. Baadaye Bishosti akaja jikoni kwa ajili ya kuandaa zake msosi na nini. Sasa maswali yakaanza. Sikiliza, hivi kwani wewe ni nani hapa ndani? Manake sikuelewi, una tabia ya kujipangia vitu tu. Yaani unaingia jikoni unanichimba chimba. Yaani hebu jitahidi kuwa na mipaka humu ndani. Unajua sio unakuja tu sasa hivi umeingia jikoni kwangu hutoi taarifa yoyote. Yaani mimi inaniboa. Majukumu humu ndani ni kwa ajili yangu. Ah, unaingilia ingilia majukumu ya watu. Kachoka. Sawa bana. Baadaye wamekaa wanapiga msosi hapa. Hapa yuko huyu binti hapa ambaye nimekujuza anaitwa Vera, yuko Jay baba mjengo, kako kenyewe hapa Karubi, yuko Beta. Sasa kanapiga story ilivyo wakati wanakuja kula msosi hapa, mshikaji wetu Jay amesifia kidogo msosi. Sasa kenyewe akasema amna, huu msosi amepika huyu Bishosti, lakini unajua ni wanawake wengine hawa wanajuaga tu kupika misosi, lakini wanajua hicho hicho tu, hawajui vitu vingine. Yani wanapikaga tu vyakula, unadhani wanajua vitu vingi basi. Alafu mshikaji akatoa taarifa pia kwamba sasa sikilizeni, kesho nitakuwa na ugeni kwa sababu nina rafiki yangu wa karibu nataka nije niwatambulishe. Oya, kakamsifia huyu binti anaitwa Beta, akasema baba, mimi sitaki uoe kwa sasa hivi, kwa hiyo usiniletee mwanamke hapa nyumbani mwingine, mimi sitaki matatizo. Lakini pia huyu Bishosti alisikia hilo tangazo na akaaga, baadaye akaondoka. Sasa hapa ni kazini ambapo mshikaji anapiga story na mwanae, wanapiga story za hapa na pale na nini, sio unajua tena kumsimulia mshikaji maisha yanavyoendelea. Lakini mshikaji akamwambia, mwanangu, nina bonge la pisi kesho nawapelekea familia yangu pale nyumbani. Sawa bana, akaja na hiyo pisi nyumbani.
Amefika nyumbani anamkuta mwanae amekaa sebuleni. So akamwambia, "Oh binti yangu, kutana na mamako mdogo huyu hapa, anaweza akawa baadaye." Ah, binti kaona wewe mama mwenyewe ndo mapaja yako nje afuta tu kila sehemu. Kwa nini sipite na mia? Kamekuja kama mama mjengo kenyewe bana. Kanakuja hapa. Ehe, nini kinaendelea hapa? Ugeni huu sina taarifa nao. Akamwambia Ruby, hii ndio ugeni nilikuambia kwamba sasa yani unaongelea nini? Yani maana yake ueleweki, ugeni upi? Mbona kama umeleta mtu ambaye yani, hebu acha mambo yako mzee bwana. Mama amechoka, nyumba ni ya moto bara. Baadaye kakaondoka. So mshikaji akamwambia okay, anyway, ngoja niende nikachange mavazi kidogo alafu vitu viweze kukaa sawa. Baadaye bana wakawa wamekaa hapa wanapata msosi. Sasa kabinti bana, Bishosi akawa na complain, analalamika, mimi siwezi kukaa meza moja na house girl. Yani eti mimi nakula chakula halafu hapa hapa nimekaa na house girl, inakuwa inasaidia nini sasa? Inatakiwa tunakaa sisi familia, house girl kanakaa peke yake. Unajua zena. Sasa huyu binti naye akawa mkali, sikiliza baba, huyu mama gani? Hebu nitolee huyu mwanamke wako bana, asitusumbue hapa ndani. Alafu siku nyingine usimfokee Ruby kama unavyopiga piga zako makelele. Sasa Ruby leo kamepata eti mtetezi bana. Unajua kako kwenye mission kenyewe kanasema eti ndo kama za mjengo. Yaani hii nyumba ni ya kwake. Kwa hiyo anavoleta leta wanawake wanaka confuse. Da mshikaji wewe amenifukuzia pisi ndo nini sasa? Ah, mambo ya watoto bana. Lakini mshikaji alipokuja nje kashtuka, akamwambia huyu mwanamke, ah, sasa sikiliza. Unajua wewe pia nimeona una tabia fulani za kubagua watu. Yaani wewe unakaaje pale unaanza kumwambia mfanyakazi eti huwezi kukaa meza moja unakula chakula na house girl. Kamekaa hapa kanalalamika. Hizo ndo nini jamani maisha haya? Mnaleta watu wa ajabu kwenye nyumba yangu. Ah, jamani. Ah, yani aka kenyewe kameshatimiza ndoto za kumiliki nyumba kabla hata akajamiliki hiyo nyumba yenyewe. Hasa kakasema ngoja kwanza, kumbe shida ni nyama nyama. Yule binti wa jana alikuja huko nyuma kuna tingishika tingishika. Hasa leo ngoja nikupe inye ninayo. Kwa wale ambao tulitazama movie inaitwa Inye zamani, basi tutakuwa nakumbuka kitu hapa. Eti kanachezesha nyashi. Wao wenyewe wanasema nyashi na nyashi nyashi yo. Okay, sawa, hii hapa hii kanamchezeshea mzee, kanampigishia mzee wetu kitu hapa. Kanasema leo utajaa kwenye mtego tu. Hii hapa, embo niibane vizuri. Unaiona? Unaiona hiyo? Kushoto kulia. Wenyewe wanasema sheki wa bam bam, sheki wa bam bam. Ikwere. Ngoja nije na kwa hapa. Da, mshikaji kachoka kweli kweli. Sasa anamuuliza huyu ni rafiki yake tu wa karibu anaitwa Vera. As I told you, anaitwa Vera. Akamuuliza oya, wewe unakaelewa? Hebu angalieni jamani hii shape kalivyotuonesha vitu hapa. Kanasema unaiona hii nyama hii hapo. Ikwere. Mshikaji kuchoka kweli kweli bana, nimekwambia hii hapo unaitazama inaitwa Iflix as I told you. Hongera pia kwa kumaliza mwaka 2025 mpaka kufikia hii hapa leo, na leo umepata nafasi pia ya kumaliza pamoja na hii hapa inaitwa Iflix Movie. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwaka salama. Majanga na vitu vingine ni sehemu ya maisha, lakini congratulations kwa kuitazama Iflix. Niandikie kile ambacho uko nacho kupitia kwenye smartphone yako, otherwise unatazama television. Twende sawa, naambia binamu mimi nakutazama kutokea pande hizi hapa hizi, itakuwa safi. Anyways, tuendelee na Shake Your Bam Bam. Basi bana, baadaye mshikaji akamuuliza Vera, unamuelewa? Akasema mimi sioni bana, naona ngonjera tu zinaendelea hapa ndani. Basi baadaye bana, leo ni siku nyingine. Leo kuna pisi mpya imekuja hapa ndani. Sasa ikawa imepitiliza jikoni kuandaa chakula, inaimba imba nyimbo hapa. Oh, okay. Oya, we nani tena kwenye jiko langu na taarifa hujatoa? Okay, by the way, mimi naitwa Sandra and ni house, mimi ni girlfriend wa kwake Jay, kwa hiyo niko hapa kumwandalia baby Masantojo. Sasa sikiliza, inakuwaje unaingia kwenye nyumba za watu afu jikoni kwangu hautoi taarifa, yani haujaomba ruhusa? Hivi umefundishwa wapi? Okay binti, samahani, siku nyingine sitarudia. Basi baadaye bwana akawa ametoka nje, kakaja kucheck msosi hapa, akasema ngoja kwanza, mimi siwezi kukubali. Nikiwa nisipoharibia hawa watakuja kunipokonya nyumba hivi hivi naona. Kafupi hata kwenye sufuria kwenyewe akakiangalia nyama akazioni. Basi bwana, unajua masufuria tena kana kachoma choma, akakatia vya kutia humo ndani. Kana mambo mengi, usikaone kana umri mdogo afu kafupi hivyo. Kana vitu bara. Kwa hiyo kakaika vitu vyake, kakapita na mia, kakakoroga nini safi. Hasa baadaye washikaji wanakula msosi nini? Ah, mshikaji anaona vipi? Ah, mbona tumbo? Ah, binti pia anaendelea kula. Mzee vipi? Ah, tumbo mimi sielewi tu yani. Tumbo linaenda speed wazee. Oya chooni chooni, chooni chooni chooni. Oya oya, chooni chooni. Kanacheka tu bana. Sasa kenyewe akali huo msosi wenyewe, kanakula tu matunda kameweka hapo pembeni, kanakula zake matango nini, kanacheka tu. Sasa okay, leo mtaipata fresh. Wamekaacha hapa, wameenda kuhangaika huko. Sasa baadaye Bishosi ametoka kumsindikiza mshikaji, anashuka hapa. Kanasema jamani, nini mimi sijaweka chochote kwenye chakula? Mbona sijaweka chochote? Mshikaji ni mkali kinoma, boy, sikiliza, unataka kutuua? Unataka kutuua? Hapana jamani, mimi sikuwa na lengo hilo.
Sikuwa na lengo hilo. Mbona mimi nimefanya vizuri? Tena tena, vinakuja vinakuja vinatoka. Yaani ikawa ni mwendo wa chooni na wao. Sasa hivi inabidi wahamie tu chooni. So baadaye Bishosti akawa amekuja huyu hapa rafiki wa mshikaji anaitwa Vera kama nilivyokujuza, akamsimulia yote yaliyotokea yote. Sasa Bishosti ameanza kupata picha kwamba hapana, haya mambo hayawezi kuwa sawa. Humu ndani kuna mchezo. Sema je, hamjui tu. Alikuja girlfriend wa kwanza majanga, huyo wa pili majanga. Kenyewe sasa kamekuja jikoni kanapika haka hapa. Kako fresh tu. Kwanza hata kwenye jiko penyewe akafiki vizuri. Alafu kana wingi wa mambo. So Ruby, vipi? Unaendeleaje? Kanapomkata jicho. Ngoja nikwambie kitu kimoja Ruby. Hii michezo unayoicheza hapa ndani itakuja kukutokea puani. Watu wanakuja hapa ndani unafanya vitu vyako vya ovyo ovyo. Imagine mara amekuja huyu chakula kimefanya hivi, mara yule juzi kaja umefanya hivi. Afu sikiliza, mimi mpango wako unaujua. Nimesha kusikia mara kadhaa unajilalamisha, sijui unataka ndoa, sijui unasema wewe mama mjengo. Kwa hiyo hivyo vitu haviwezi kukusaidia wewe kupata mali. Cha msingi wewe fuata tu mambo yako. Mind your own business. Kanamwangalia kameshikana kichwa. Yaani binti anajiongelesha kenyewe kako kameshika kichwa. Unajua kajitu kama haka unaweza kuta umekatia kwenye kibegi tu, umeenda kukatupa huko mbali. Kakamshikia kiuno. Hey, mwaya, sikiliza, hii nyumba ni yangu. Kwa hiyo unapoongea na mimi wewe unafikiria kwanza unaongea na nani? Bosi wako. Baadaye Bishosti ashakazoea akaja kuongea na huyo mtoto wa mshikaji Jay, akamwambia sikiliza, msimwamini sana huyu Ruby. Alafu sio kwamba yule binti aliwafanyia chochote eti kwenye chakula, inawezekana tu kuna kitu hakikwenda sawa au vipi? Sikiliza. Lakini akampa ushauri mzuri huyu binti kwamba sikiliza, wewe pia baadaye utakuja kukua kuwa binti mkubwa, utaenda ukweni, utapika chakula, utafanyaje, yanaweza akatokea yaliyotokea. Je, utajisikiaje? Sasa bwana, kuna kitu kalikisikia yule binti kule pembeni anaongea, yule binti Vera wakati anaongea na yule Beta ambaye ni mtoto wa Jay, akimwambia kwamba mimi natamani wewe ndio uwe mamangu, olewe na babangu. Sasa baada zikakaka besikia, oya, kalimaindi kidogo, kanazungumza na Mungu tu, my God, oh my God. Oh. Godo, umeniacha na nani mimi sasa, maisha yamekuwa magumu. Angalia hii nyumba naitaka, huyu mwanaume kwa nini asinioe? Baadaye kakatoka nje bwana, kakaja kuzungumza na bwana Afande, kakamwambia wewe sikiliza, wewe usinipigie pigie mikelele. Sasa Afande akiona kanapita hapa anakaitaita, akamwambia sikiliza, yani unavyoongea na mimi kuwa mtu wa kuzungumza vitu kwa mipaka, kwa sababu mimi ndo basa mjengo humu ndani. Kwa hiyo wewe hebu tulia, kuna picha utaipenda tu, yani kuna vitu naviandaa hapa ndani, alafu very soon utaamini. Utapokuwa napita hapa mama mwenye mjengo, jamaa anasema wewe toka hapa, acha ndoto za asubuhi. Akatoka hapa. So dada kashakasikia kanavyoongea, akamwambia fue, sikiliza, urafiki wako na Jay humu ndani siuelewi. Yaani siuelewi. Ni vizuri kama huo urafiki leo mkauacha. Mtakuja kuharibu mambo yangu, mtaharibu. Nyinyi mnajifanya marafiki, mtakuwa na mahusiano nyinyi. Hey, jamaa kachoka bwana. Basi kaja mshikaji wake hapo anapiga story kidogo, anamsimulia yale majanga yaliyotokea. Lakini mshikaji pia anamwambia, wewe kuna muda usiwasikize sana hawa watoto wako. Unafukuza wanawake zako kwa sababu tu ya kesi ndogo ndogo. Mara alikuja mwanamke wa kwanza ukasema sijui nini, amekuja wa pili, mara sijui eti kapika chakula kimefanyaje. Na maana wewe wanawake wote wanakuja humu ndani wanaharibu. Afu ujiulizi wanawake gani wanaharibu siku ya kwanza mwanangu? Yaani wewe mwanamke akikaa siku moja tu anaboronga. Hapana bwana, bora ina maana wajui hata kupretend maisha kwamba hata mkioana hamna. Jiulize kuna kitu hakiko sawa hapa ndani bana. Basi sawa bana, mzigo ukaenda, tukafika hapa leo tuko zetu tunakula msosi. Sasa leo wakati tunapiga piga msosi hapa bana, stories zikawa zinaendelea hapa. Mshikaji wetu Jay akawa anatoa taarifa kwamba sasa sikilizeni jamani, kesho nitakwenda kwenye dinner is couple. Hii ni couple ya watu ambao hii ni dina ambayo huwa wanaenda watu ambao wana mahusiano, yani watu wenye wake zao, maybe una bibi wako, so hizo ndo tunaenda. Kenyeka akasema tutaenda. Wakauliza, wewe mtaenda na nani? Mimi natoa tu taarifa. Eti mimi nimesema tu naenda, kwani nimesema muende? Tutaenda, anasema na mimi kwamba tu kwa sababu si watu wanaenda na watu wao. Sasa jamaa akashindwa kuelewa. Wewe labda umechanganyikiwa. Anyway, mimi nilikuwa nawaambia tu kesho msiniwekee chakula, nitachelewa kurudi, lakini nikienda kazini nitarudi kubadilisha nguo zeni ndo nitaenda. Kwa nitakuja kula chakula alafu nitaenda, sitapitia kule kule. Kwa hiyo kakapata hii taarifa kwamba mshikaji si amesema ataenda ajobu, alafu atarudi kakaje chumbani kamefurahi. Oya, kanapiga za Chris Brown. Oi oi oi, noma sana. Hey hey, hizi hapa hizi ekotite za kutosha, ekwere ekwere. Hey, kakapiga hizi hapa za Diamond Platnumz wewe. Basi bwana kakasema niko safi sasa hapa, sikiliza hapa, mimi si ndo mama mjengo. Yani kesho natupia kwa mara ya kwanza mshikaji hata amini kwamba anakaga na pisi humu ndani afu hajaielewa. Unajua huyu mshikaji haelewagi huyu. Okay, ngoja kwanza anaangalia hapa, anapangilia kodi.
Alafu nina aka kapochi kangu aka kakipima joto na kaeka namna hii hapa. Safi sawa bana. Basi mshikaji yuko jobu, akaja mwanaye huyu hapa familia kabisa kumcheck kwa ajili ya story na yale ambayo walikubaliana kwa ajili ya mambo ya tomorrow, ndio? Akamuuliza, mwanangu vipi, unakumbuka leo tuna couples dinner na utaenda na nani? Mshikaji akasema okay, sasa mwanangu sikiliza, nitaenda na ngoja nimpigie Vera yule rafiki yake. Mshikaji akamwambia, wewe mwanangu unazingua kila siku unampigia Vera, halafu yani kila issue nikikwambia twende huku twende huku unasema ngoja nimpigie Vera, umpigie Vera, kila misho unampigia Vera. Lakini leo hebu fanya hivi, huyo Vera nimeshaona anafaa kuwa mke wako, anafaa kulea mtoto wako, anakulea wewe mwenyewe vizuri. Mwambie ukweli ndo awe mke wako. Na muda mrefu unatafuta wanawake mnashindwa kwenda sawa. Sasa kitu gani kinakufanya wewe ukashindwa kumwambia ukweli? Wewe mwanangu mbona niingiza cha kike sasa Vera tena? Ndio, mwambie Vera ukweli, anafaa kulea watoto wako. Okay mwanangu, nitajaribu, lakini hapana, Vera ni rafiki yangu miaka mingi mwanangu, itakuwa so poa. Basi sawa bana, huku nyumbani leo kabinti chetu cha kuitwa Ebube kimetoka kununua zawadi, sio kucheza huko. Mwamba anauliza, we vipi, kuna nini? Mbona leo kukatakata viuno? Kakamwambia subiri uone, leo tunatoka out na leo ni out ya kila mtu na anayempenda. Kwa hiyo leo mimi natoka na Father House, tunatoka pamoja na niko na magift kibao. Sasa baadaye tutakwenda kutamba huko na kwenda kuenjoy. Jamaa kaicheka akamwambia, ila wewe una mapepo wewe. Nakwambia tulia, mimi nakwenda kuwa mama mjengo hapa ndani. Niliwahi kukwambia ulikuwa unielewe. Alafu hizo zawadi zangu uniletee ndani na ziacha nje. Sasa bana kamenunua ili hapa gauni, kanajaribu kana, afu sina mtu wa kumuomba ushauri. Mbona hivi limenipendeza, ngoja niende kwa huyu huyu mbwa huyu anajifaga elewi, nimesema leo kesho. Akaja, hebu niangalie, cheki mambo hayo wewe, cheki. Sasa jamaa anasema sawa, umependeza sawa. Kwa hiyo sasa unatoka out na nani? Yani mbona uweki vitu wazi? Akasema wewe hivi una matatizo gani wewe? Mimi natoka na Father House hivi niseme mara ngapi? Yani leo tunatoka mimi na Jay, tunaenda kama couple ya dina, tunakula huko cha usiku, na wewe hapa nyumbani leo sijui utakula mbu. Jamaa bahati mbaya bana akarudi tena nyumbani kama alivyosema nitarudi kupitia hapa nyumbani ndo niende kazini. Sasa jamaa kweli mchana akarudi ili abadilishe mavazi. Akakaona kalivyomwona kakafurahi jamaa akasema anyway sijui katakuwa na mapepo yake aka. Yeye akaja sebuleni akampigia Vera kama kawaida, Vera uko wapi? So tuondoke kwa sababu muda umeenda. Kumbe kenyewe bana haka hapa kametoka kamekula wig kwa mara ya kwanza. Bana Ebube amenogaje mshikaji wangu? Kumbe ni peace kali ile kinoma ikitupia vitu. Ile kuja hapo mshikaji wangu tumechelewa tuondoke tuwai. Hey, we tuwai wapi? Jamani, si tunaenda kwenye couples dinner. We couples dinner yani hebu fafanua. Unatoka out wewe na hujanipa taarifa au unaenda wapi yani? Hai jamani, kivipi? Yani wewe na mimi sisi ndo mtu na mtu wake. Ile couple ile ni dinner wanaenda watu ambao wana mtu wake. Hasa wewe mimi najua wewe ni single boy, hauna mwenzako. Na kule wanaenda watu mtu na mke wake. Haya, wewe unaenda na nani? Oya, wewe sikiliza wewe, hebu uwe na akili umo kichwani. Yaani mimi naweza nikaenda wapi na wewe? Dakika mbili bana kaingia Bishosi anaitwa Vera. Amekuja. Hi jamani, J, I'm here. Kalichoka kweli kweli. Yaani kana muona huyu ndio shetani wake. Kamwambia sikiliza wewe, umemuona huyu hapa? Hapa ndo tunasema couples dinner sasa. Mimi na rafiki yangu tunapotoka nje hata akituona tunaendana. Sasa Bishosi anasema kwani kuna nini? Mimi sielewi. Akana mbona kamevaa mawigi. Hapo wewe badala unisifie vile nimetumia gharama kubwa kupendeza, nimetupia mambo mafu. Jamaa kachoka katoka nje na Bishosi anambembeleza. Bishosi kachoka na haya mambo, akasema nasema hivi, wewe Vera, Mungu akulaani, umeniharibia outing yangu. Una kelele binti, ngoja tunaenda wote watatu. Tunaenda wote watatu. Yes, ndio mnavyotaka. Mimi siwezi nikatupa hela zangu kununua vitu vya gharama namna hii. Hizi hela nimeweka kwa muda mrefu, nilikuwa na save, eti leo mnaniambia nibaki nyumbani. Hapana jamani, afu angalieni nilivyokuwa karembo. Ninavutia ukinitazama. Cheki. Jamaa akasema, oye, wewe sikiliza, hebu unitolee drama zako hapa. Kakasema hamna kupita hapa. Atakayevuka mstari hapa naua. Ai, kuna huyu tumuitie mlinzi akatoe tu huyu. Maana yake sasa tachoka bwana. Kuchoka wajukuu wa mwa fulani sisi. Bwana we, hapa ni 2026 yani 2025. Tunaibaliza kibabe na wakwetu anaitwa Ebube. Huyo hapa binti yetu anatupa raha kinoma. Naambia unaenjoy kutokea wapi na vile ambavyo unaendelea kuitazama hapa inaitwa Aflix as I told you. Kako hapa bwana kanakura kana enjoy. Sasa baadaye mshikaji wetu wa kuitwa Jay akawa yuko zetu zake hapa jikoni, lakini hizi ni siku ambazo mshikaji inabidi amwambie tu ukweli Bishosti, bwana unajua hizi na zile, lakini binti ndiye aliyemtongoza mshikaji. Yeye alimwambia mshikaji ukweli kwamba bwana, Mimi nafikiri ifike sehemu kama inawezekana tuishi pamoja na vitu hizo hapa. Sasa kamesikia afu kameona haya mapenzi, yani kanaumia. Kanasema huyu jamani, ndoto yangu, huu ni mume wa maisha yangu. Emora, emora baba, oh rabakasota. Hey. Kameomba kila aina lakini Mungu hajakasikia. Kakasema huyu Mungu ni wa wachache. Huyu Mungu sio wa wote. Huyu Mungu ni wa wachache jamani. Hapana. Oh, rararara. Hey, Mungu kwa nini? Hivi nifanyeje hapa? Mbona kama mambo yanaharibika? Hivi Mungu unanisikiliza kweli wewe? Alafu sikiliza, huyu mwanaume ni mpumbavu kweli. Hivi yeye hajui kama wanawake wazuri wanapatikana kwa chini chini. Yeye anaangalia kwa juu juu tu. Hawa anaangalia na kwa chini chini, huku kuna wanawake wazuri. Hasa kuna mshikaji anasemaga wanawake wafupi kwa gubu, ila wana mapenzi ya kweli ile kinoma noma, sema fresh. Basi bana kakaa kako hapa kanalalamika, kakasema hapana, siwezi kufeli kijinga. Ngoja lazima nifanye mchezo, lazima nifanye namna. Nitafanya kitu mimi tena. Ngoja kwanza niandae mipango fulani thabiti. Alafu naweka kitu. Nikiweka sasa hatujui kanaandaa mpango gani. Ila kichwani kwake kana mpango thabiti bwana, ngoja. Okay, sawa. Mungu alisema ujisaidie na wewe nitakusaidia. Haleluya. Sasa kakaja huku chumbani bwana, kakamwandalia mshikaji wetu wine, kakampa mshikaji, akapiga wine, akazima, akalala bwana usingizi. Hasa kumbe huu ndio ulikuwa mpango wake bwana. Wakati yuko hapa chumbani, alikuwa anapumzika zake, kakamletea wine bwana. Huo ndio mpango wake kama ulikuwa hujui. Aka hapa kamekuja na wine bwana. Eh bwana we, kanaitwa Kaebube. Wengi mnaenjoy sana mkiwa mnakatazama kabinti ketu aka hapo. Of course mimi nampenda vile anafanya, lakini anatupa raha pia tukiwa tunaitazama hii hapa. Ile inaitwa Iflix kama nilivyokujuza, mimi nafurahi tunaimaliza 2025 pamoja, ba Tanzania bandugu, ba Kongo ba Korokota benyewe kunyavu vile mnasemaga, si ndio eh? Sasa nimekujuza pia kwamba mshikaji ameletewa wine akakata moto. Sasa mpango wake bana leo sijui anataka abake. Jiulize Bube anabaka bwana. Sasa akasema ngoja leo nile vitu vyangu bana. Sasa nakaangalia ikatanzia wapi, akangoja nianze sijui kwa kiuno. Bwana ile ni jirambe rambe. Hata kama kanakaza hapa kwa nifungue kwa zipu. Hebu nifungue kwa zipu kidogo, naanzia wapi? Nianzie kwa mkanda. Bwana, ndio sana sasa imefika alfajiri, Bishosti amekuja chumbani. Guess what? Anakuta jamaa Jay amelala na kabinti pembeni. Oya, binti amechoka. Oya Jay. Oya. Jamaa amelala. Oya, nini tena? Nani huyo asubuhi saa hizi? Hey, kichwa inauma mbaya, mshikaji hajaiumaga hivi before. Amechoka. Kwani kuna shida gani? Kitandani kwako umelala na mtu. Hey, sikiliza bwana, mimi nimelala hapa msebe. Hey, jamaa kachoka. Aka vipi? Ah, wewe pimbi nini hapa? Ah, jamaa kichwa kinamuuma, kinauma, anashindwa hata kuamua. Hem, toka hapa. Ah, Bishosti kakakata jicho hivi, akakapimbi aka. Afaka nikakubwa ndani ndani aka, ukikaangalia nje kama kitoto. Hebu kaangalie huko. Na sketi yake nyuma huko. Ah, yaani watu tunalala mnakuja tu mnaharibu mahusiano ya watu. Sijui hata mkoje nyie. Ah, Bishosti kachoka. Jamani. Baby, ngoja nikwambie ilivyokuwa. Sikiliza, najua kila kitu. Huyu mtoto namfahamu sana, wala huna haja ya kujieleza. Oh, jamani nimepona mwe. Angekuwa mwingine sijui. Sasa kenye mpango wake kalitaka karibu mahusiano. Yaani kalijua yule Bishosti akimuona pale ata mind kinoma. Sasa Bishosti naye ashakasikia mara nyingi kanapambania penzi. Sasa kaamua kapotezea. Sasa iko hivi bana. Bishosti katoka zake room, amekuja hapa sitting room, amekuja kuongea na mshikaji. Unajisikiaje mshikaji? Anasema wewe kichwa inauma like haijai kuuma hivi before. Sasa Bishosti anamwambia sikiliza, mbona wewe kunywa wine sio mara moja, uliwahi kunywa before na kichwa ikukuuma, why leo? Akasema sijui bana, hii wine alinipa Ruby. Alikupa Ruby? Sikiliza. Huyu binti huyu. Alinipa Ruby bwana, sasa alinipa. Yaani unajua, yaani Ruby, wewe Ruby amekupa wine, namjua. Ruby ana michezo huyu binti wa basi haina shida. Alikuwekea kitu ndio maana umelala usingizi mzito. Huyu binti anakutaka toka muda mrefu na amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba lazima uje kumuoa. Eti wewe macho yako huwa yanaangalia kwa juu juu, hauoni kwa chini. Sasa bana kakaja kuwasha moto. Akamwambia sikiliza, unamsikiliza huyu. Alafu sikiliza, sasa iko hivi leo, ngoja nikwambie ukweli. Hivi bibi waga unioni vile nakuja hapa sebuleni kwako natingisha nyashi, napita huku, nimejitunza binti wa watu, alafu miaka yote nimekaa najitunza kwa ajili yako. Si bora hata ningempa mlinzi tu pale nje akaenjoy bana. Ah, bora ningempa mlinzi ajipigiage vyombo vyake. Mimi najitunza kwa ajili yako. Alafu kila siku alfajiri ukiamka ulikuwa unanisifia mimi ni mzuri, unasema navutia, alafu leo unakuja hapa, oya kabebe mabegi. Mimi sitaki stoki. Jamaa akasema ondoka ndani kwangu, Kumbe unataka kuniua, unaniwekea vitu mimi kwenye mpaka kwenye vinywaji, kwenye chakula unakuja kuniwekea. Niambia wewe sitaki, mimi nataka ndoa, hii nyumba ni ya kwangu, mimi nataka unioe. Ulikuwa unanisifia toka mdogo, mimi unasema nakuwa mzuri navutia, leo unakuja kunifukuza. Oya, mlinzi kachangamka huko nje, ondoka, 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 nisije nikakosa kazi yangu bibi. Jamani, ndoa yangu, nyumba yangu mimi. Jamani, da tumeumaliza mwaka 2025 kibabe na tuna enjoy ile kinoma noma. Sasa mshikaji amekuja hapa amekaa na Peace na Bebe wanayazungumza. Okay baby, mimi nafurahi sana vile uko na mimi karibu na tuna enjoy maisha. I say naiona dunia kama mpya vile, lakini pia nashukuru umekubali ombi langu na sasa hivi tumeanza upya na kale karubi tumekafukuzia mbali. I say kumbe nyumba yetu ilikuwa nzuri bana eh. Anyway, of course kwa sababu kuanzia sasa mimi na wewe tutaishi pamoja, hakuna shida. Kwa hiyo hata Ruby akiwa ameondoka hakuna shida. Akaja mtoto wake anaitwa Beta akasema, baba, huyu ndo mwanamke nilikuwaga natamani umuoe toka zamani, so I'm happy leo umetekeleza kile ambacho nilikuwa nakitamani, lakini nilikuwa nashindwa. Unajua mimi nilikuwa mdogo afu wewe mkubwa baba eh. Kwa hiyo ndo hivyo nilikuwa nashindwa kukwambia ukweli, na leo nimekwambia ukweli wote. Basi sawa bana, ndugu zanguni, tumeitazama pamoja hii hapa ya kwetu kutokea Iflix Movie, na ni nzuri. Ukitaka kuitamani na kuitamani zaidi unaweza ukaendelea kuitazama pia kupitia hapa hapa Iflix Movie. Hii hapa inaitwa The Maid Called Ruby. Mimi ni kuache uendelee kuenjoy na mengine, lakini jisikilize kile ambacho kinatoka moyoni mwako. Maybe unatamani kuniambia chochote, basi niandikie kupitia sehemu za jumbe zinaitwa comment, click then tuende sawa. Lakini pia una subscribe na like na comment na share, vitu vinakuwa vinakaa sawa. Huu muda binamu yako hapa kazini wananiita SAMBA ni Tisamba, mimi sign out, mimi hapa, mimi nitakutana next time.